Nabii Musa alipofaradhiwa, Mayahudi walipofaradhiwa kufunga, walifunga siku moja tu katika mwaka. Badala ya kutekeleza vile Mungu alivyopanga wafunge kwa siku waliofaradhiwa, wao waliamua watafunga siku moja katika mwaka. Wakafunga siku gani? Wakafunga mfungo 4 tarehe 10, siku ambayo Nabii Musa aliokolewa na Firauni akaangamizwa, ambao kwamba yajulikana kwa jina la Ashura, siku ya Ashura. Hii ndio siku moja peke yake ambapo kwamba Mayahudi waliamua wafunge, wakawaka zile amri za Mwenyezi Mungu kabisa, wakajiamulia wenyewe. Siku ni hii ya kusherehekea kwamba Nabii Musa ameokolewa, Firauni amefanya nini? Firauni ameangamizwa. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, aliwaona Mayahudi kufunga mwezi 10 wa mfungo 4 siku ya Ashura. Mtume akauliza, nyinyi mwafunga kwa ajili ya nini? Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, twafunga kusherehekea kwamba Nabii Musa alipata ushindi na Firauni akaangamizwa. Mtume pale pale akanena, nahnu aula bi Musa au nahnu ahaqu bi Musa, sisi tuna haki zaidi ya kufuata na kumwamini Nabii Musa hata kushinda nyinyi. Nyinyi mwabagua baadhi ya mitume. Mayahudi hawamwamini Mtume Muhammad, lakini sisi tuwaamini mitume wote. Amana rasul bima unzila ilayhi wal mu'minuna kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mwisho wa aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa hataki kufuatana na Mayahudi hata katika ibada, hataki kushabihiana na Mayahudi katika ibada unyo kwa unyo, akanena la in baqaitu ila qabili la asumanna tasia, Mwenyezi Mungu akinipa uhai mpaka mwakani, basi nitafunga na tarehe.